Kila serikali yataka ule alomchagua yeye serikali awe ndiye mkubwa, sio alichaguliwa na ulamai. Serikali yenyewe, rais hajui kusoma, hana chote, amchague mtu anayemtaka, amwambie bwana, mimi nitakuchagua wewe ndiye mkubwa watu wote, lakini kwa sharuti nilisemalo mimi uliunge, ukinipinga nitakuondosha. Hii dunia mzima. Basi wale mkulu wa shuyukhul balata le wako chini ya wafalme. Wafalme kufanya neno wao walitafutia musawiri, lakini lafaa hilo kwa sababu ya kadhaa, wako kila mahala. Hata huko sema watafuata kitabu na sunna, wafuata hawa zao. Ule shekhe wao hana ruhusa ya kusema jambo ambalo litamgusa mfalme kabisa kabisa. Lazima afuate mwenendo wa wale wafalme. Fatwa iambatane na mfalme, sio mfalme kwa ataiambata fatwa. Kinyume cha zamani. Zamani alikuwa mwanachuoni alikimgilia mfalme na akamwambia atakalo, na mfalme akamwambia marhaba, nimesikia. Tena usituache, ukiona jambo kama hili utokee, sisi tuko chini yenu bwana, mtuongoze. Zamani tulisoma visa kama hivi vingi sana, na mfalme kama hakusikilizwa alikuwa hajali apigwe, hajali asumbuliwe, lakini madamu na haki. Na yeye yule mwanachuoni alikuwa hasemi kwa hawa, hasemi kumchukia mfalme wala kuchukia raia, alikisema ni haki ameiona, na uko tayari akibadilishwa fikra aiache ile haki. Sasa kwetu hakuna mambo kama haya. Visa vingi watu kupambana na wakubwa bila kujali, na wale wakubwa walikuwa hata hawaoni uchungu kuambiwa, bali walikifurahika. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alitoa makosa mbele ya watu, aliinuka akasema alhamdulillah, la khaira idha lam taquluha lana wala khaira idha lam nasma'ha minkum, hapana khairi kenye hamtuambii maneno kama haya, na hakuna khairi kama si hatusikilizi mkituambia. Tuambieni mambo kama haya, twataka mtuambie. Mwanamke alikimtolea makosa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alisema sasa nataka mahari yasizidi mahari ya wake za Mtume na banati wa Mtume. Mtu akioza harusi zaidi ya hapo nitamwondolea. Akainuka mwanamke akamwambia sasa Umar, tufuate Qur'ani tukufuate wewe. Qur'ani imetuambia wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Leo mkampa mwanamke qintar, msimchukulieni, mwacheni haki yake, ili maana yake tuweze kutoa mahari hata qintare. Sasa wewe tuambie tufanye kipimo maalumu, na Mungu ametuachia khiari tufanye. Sayyidina Umar akamwambia asabat imraa wa akhta Umar, mwanamke amepata na mwanamume Umar amekosa. Amekubali Sayyidina Umar kwa amekosa. Masahaba walikimwambia wakimtolea makosa, na wote khulafa rashiduna wakitolea makosa walikifurahika. Na wale wafalme ambaye kwamba watafutao uadilifu ukiwatolea makosa walikikubali. Sasa yuapi sasa? Sasa mfalme yeye ndiye alomtawali mwanachuoni, na mwanachuoni kwa bwana siwezi kusema kweli ile makosa hakuna ndani ya Qur'ani wala katika hadithi, lakini sasa mfalme ataka nikimwambia nitatolewa kazini mimi. Wacha kitabu na sunna tuache kando, lakini nisije nikaharibu kitumbua changu. Wengine kwambia hasa mimi nakitengeneza kitumbua changu, nikitia matope au kitia mchanga sitokila tena. Wacha tena tu, hata natungie motoni. Ndio Mtume sasa akasema ajraukum ala alfutya ajraukum ala an-nar. Jauri zaidi kutoa fatwa ndiye jauri zaidi ukiingia motoni, maana yake ndio motoni mwanzo. Wao jitolea fatwa kwa ajili ya maslaha yako. Watu walikikataa kutoa fatwa, wakiambia hatujui jambo, akiulizwa. Wengine wakambia la, msiniulizeni mimi, mimi sijafika wakati kuulizwa, kama ulizeni kadhaa. Na ule la, msiniulizeni mimi, na ule msiniulizeni mimi. Pengine fatwa ikazunguka, kula mmoja aogopa, kwa sababu hataki kutoa fatwa, sababu yeye hajafikia wakati wa kutoa fatwa, na yeye ni mwanachuoni mkubwa kabisa.